Camara, golikipa huyu wa Simba ambaye ndio golikipa bora naweza nikasema kwa msimu uliopita ukihesabu ile clean sheet, hakuruhusu magoli mengi katika michezo ya NBC Premier League, akiwa ni msimu wake wa kwanza tu akaonyesha ubora wa hali ya juu, lakini msimu huu ameanza kwa kusuasua baada ya kuandamwa na majeraha ya hapa na pale. Tunavyozungumza, Moussa Camara huenda akaukosa ama nikasema akakaa nje ya uwanja kwa muda mrefu. Tumsikie meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally akimgusia golikipa Moussa Pinpin Camara.
Camara bana, ikiwezekana kumsahau ningemsahau tu, bado kidogo. Ameshafanyiwa vipimo na ana changamoto ya goti kama sijakosea. Kwa hiyo tunasubiri maamuzi ya mwisho, kama anaweza akatibiwa kawaida ama kama anaweza akafanyiwa upasuaji. Kwa hiyo swala lake bado, ndio maana nasema mnaweza mkamsahau na badala yake tusubiri mpaka majibu yatakapotoka tu, yani maamuzi yatakapotolewa kwamba atafanyiwa upasuaji ama atatibiwa kawaida na atatibiwa kwa muda gani nje ya dimba.
Ni maneno ambayo anaweza kukushtusha, ukafanya ukashtuka. Camara anasema ikiwezekana tumsahau.
No.
Unajua haya, mtu akiwa ameumia madaktari huwa wanatoa wiki 6 mpaka 8, miezi 6, miezi 3.
Ya ndio.
Sasa meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ally anasema ikiwezekana tumsahau. Tunavyozungumza ni mwezi wa 11. Hii ligi huenda ikaenda mpaka mwezi wa 6 hivi mwakani au mwezi wa 5.
Ya ndio.
Probably kwa kauli hii mimi ninavyoipima, inawezekana Camara msimu huu asirudi tena uwanjani. Sijui Simba Orango umeipimaje?
Ni kwa jinsi ambavyo amezungumza meneja wa habari wa Simba, unaona atakaa nje muda mrefu, na unajua hii ni kama scenario ama changamoto ambayo ilipitia magolikipa waliopita wa Simba katika msimu uliopita na msimu ya nyuma.
Ndio. Lakini Ayoub Lakred.
Ndio ilikuwa ni vile vile, alikuwa na kiwango bora Ayoub Lakred mpaka akaanza kuimbwa na mashabiki wa Simba, lakini baadaye akapata majeraha.
Ndio.
Nakumbuka kwenye ubora wa Ayoub Lakred, Simba ilikuwa na utajiri wa magolikipa takriban watano. Unazungumzia Ayoub Lakred,
Ndio.
lakini Aishi Manula, Ali Salim, Hussein Abeli, Feruzi Teru walikuwa watano. Lakini ubora wa Ayubu akawa anapata nafasi, akawa anacheza kwa asilimia kubwa kwa makocha wote, na baada ya kupata majeraha sasa ndio baadaye akapata nafasi kwa upande wa Ali Salim.
Ndio.
Na majeraha yake ilikuwa ndivyo hivyo kwamba atakaa siku kadhaa, lakini ndio akawa anakaa hivyo. Na hata baadaye alikaa karibu msimu mzima akakosa nafasi. Ndio chanzo cha kusajiliwa msimu ulioisha huyu Moussa Camara. Sasa Moussa Camara ukiangalia kwa jinsi ambavyo amepata majeraha, unaona kuna kitu ambacho naye anaweza akawa amekaa muda mrefu. Faida kubwa ambayo Simba ameipata msimu huu ukilinganisha na msimu uliopita ni kuwa na ile squad ya kikosi. Yaani ule upana wa kikosi ndio faida ambayo amepata. Msimu uliopita alikuwa na changamoto hiyo, alikuwa bora kwenye upande wa first 11, lakini katika upande wa wale nyota wa akiba kidogo unaweza kuona bench alivutia yani. Ilikuwa changamoto ya msimu uliopita kwamba ilimlazimisha mpaka mwalimu sasa aendelee kuwatumia wale wale ambao wapo ndani ya kikosi. Msimu ukiangalia wanaoanza na ambao wako benchi wengi wamezingatia hayo, na hasa ilikuwa ni matakwa ya kocha aliondoka ambaye ni Fadlu Davids. Eneo la goalkeeper kaona pale kuna goalkeeper alikuwa watatu, na ndio chanzo cha kusajiliwa mtu kama Yakubu Suleiman. Sio kwamba awepo tu, lakini awe na kitu cha ziada. Unajua mpaka sasa hivi toka amepata majeraha kwa upande wa Moussa Camara, unaona kama Simba kidogo wanashusha pressure ile.
Ndio.
Yaani kwamba si kwamba ile iwashtue kama kipindi kile kwa upande wa alivyoumia Ayoub Lakred, wakaanza sali sali mechi zile muhimu, unaona?
Ndio. Alivyo Lakred. Yeah. Na Manula ndio ilikuwa ndio vile tena.
Vile. Na kuna kipindi hata kwa upande wa Alisali mechi muhimu ya robo finali Simba na Wydad, anadaka Alisali mechi zote mbili zile ya hapo kwa Mkapa na kule mechi ya lakini kwa bado kama wana shaka mashabiki wa Simba kwa daraja ambalo yupo aliumia na huyu ambaye Alisali anadaka.
Buli Sambu.
Safari hii huwezi kuona hicho kitu kwa upande wa eneo hilo. Ndio maana nikasema Simba wamezingatia upande wa squad ama upande wa kikosi. Amepata majeraha kwa upande wa Moussa Camara, lakini usajili wa Yakubu Suleiman Unaona kuna kitu ambacho kimeenda kupoza kidogo ile pressure mashabiki wa Simba karibia mechi zote.
Tanzania 1.
Okay, maana yake kwa upande wa Moussa Camara mechi moja ligi amecheza katika toka ligi imeanza msimu dhidi ya Fountain amedaka
Imeanza. Simba unajua michezo ngapi? Tatu. Michezo mitatu.
mechi moja kadaka Moussa Camara, mbili Yakubu Suleiman.
Mbili Yakub.
Mechi ya kwanza alidaka nani huyo? Moussa Camara dhidi ya Fountain.
Ndio.
Baada ya hapo akaenda kwenye harakati za kimataifa, ndo akaenda kuumia katika mechi na Gaborone, ndo akapata nafasi sasa Yakubu Suleiman mpaka sasa hivi
Unampenda sana Ayubu Lakred wewe. Naona kila ukitaja hapa Ayubu Lakred anakujia.
anakuja yani anakuja na anakuja. Kwa hiyo akapata nafasi ya Yakubu Suleiman na hajawaangusha kwa upande wa technical staff wa benchi la ufundi, na ameonyesha uwezo wake.
Ndio.
Ubora wa Yakub Suleiman unauona katika maeneo yote ambayo amekuwa anacheza, jinsi ambavyo amekuwa bora kwenye upande wa kuweza kulifanya lango liwe salama. Kuna changamoto alikuwa anaipitia pitia kile kidogo sasa anaifanyia kazi ya kuwa na ile footwork nzuri, ambapo baadaye nafikiri akienda, maana kuna mwalimu wa magolikipa pale anaweza kafanya kazi akawa bora. Kwa nafikiri kwa upande wa Simba eneo la kwanza lilofanikiwa ni upande wa ile squad ama upana wa kikosi, ndio maana mpaka sasa hivi kidogo hali imekuwa imetulia.
Sawa. Anangise, ukimsikiliza Simba Oranga amemgusia Yakub Suleiman kwamba ni golikipa mzuri, lakini Musa Pinpin Camara inawezekana daraja lake lilikuwa tayari ni la tofauti ama wanakaribiana kwa kiwango yeye na Yakub.
Hapana. Moussa Camara daraja lake ni kubwa, na daraja mwenyekiti linajengwa na kucheza mara kwa mara.
Ndio.
Siku zote mchezaji yule ambaye ni bora kwenye timu yule ambaye anapata muda wa kucheza mara kwa mara. Hata Yakub amezungumza hapa, Simba Oranga ameimprove sasa hivi footwork yake kwa sababu amecheza mara kwa mara, na Simba walimsajili kutoka JKT akiwa kule anapata nafasi ya kwanza micheza. Katika nyakati ambazo ametua Simba, bado performance yake aliyotoka nayo kule, amekuja Simba ameendelea pale pale, hajakaa sana benchi. Na kwenye issue sasa ya uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, yani utofauti ambao unawatofautisha. Moussa Camara ni kipa ambaye akiwa na mpira anajua kusoma timu pinzani wanachezaji. Kuna muda unatamani kuwa na kipa ambaye wakati ambao tunatengeneza shambulizi awe ni miongoni mwa watu ambao wanahusika kwenye kuiseti timu wakati inatengeneza mashambulizi. Yani una masenta back namba 4 namba 5, utaona wao wataenda pembeni, mmoja tena namba 2, mmoja tena namba 3. Kipa kama na mpira asogee kwenye eneo ambalo huwa anasimama namba 6. Wakati huo ule namba 6 anasogea mbele kidogo ili kutengeneza muundo mzuri wa kwenda kushambulia. Kwa hiyo kwenye issue ya performance ya mchezaji inategemea na namna ambavyo anapata nafasi mara kwa mara. Ni kipa mzuri ambaye ninaamini kwamba ukitazama kikosi cha Simba, namna ambavyo backline ilivyo, namna ambavyo wanacheza utulivu mkubwa, wanamtunza yeye mwenyewe, anaweza pia kuwa ni kipa ambaye atawasaidia kwa sababu timu inajengeka kuanzia kwenye eneo la midfield, kwenye eneo la beki mpaka kwenye eneo la kushambulia. Kwa hiyo uimara wa maeneo yote ya Simba yatamfanya pia kipa kuwa vizuri, kwa sababu hakuna kipa bora duniani kama safu ya ulinzi inavuja mara kwa mara. Yaani kwamba hakuna mtu ambaye afungiki, hakuna mtu ambaye anafungika kirahisi. Safu ya ulinzi kuna nyakati inatakiwa ifanye jukumu lake naye kipa afanye jukumu lake. Ila sasa kuna nyakati ambazo tunahitaji sasa wewe kama kipa uonyeshe cha kwako ambacho tunamwachia sasa yeye mwenyewe, kwamba katika nyakati ambazo Simba wanamisi Moussa Camara, pale ambapo timu inapigwa pressure, inashambuliwa, amebaki yeye sasa langoni, anafanya kitu gani? Tunataka tuone ule uwezo sasa, zile ambazo tunasema skills za mchezaji. Ana uwezo wa kutoka aenda akacheze mipira ambayo ni hatari kwenye lango lake, namna ambavyo anaweza kuzungumza mabeki wao kwamba tuondoke hapa, tufanye nini hapa, tufanye nini. Na hili imekuwa ni silaha kubwa kwa makipa wengi sana. Makipa ambao wanafanikiwa kukaa kwenye kikosi mara nyingi ni watu ambao wanaongea, yani anapanga kipa, anapanga safu yake ya ulinzi. Bwana Kapombe, twende tufanye hivi. Bwana, twende tufanye hivi. Yani kila mlinzi inatakiwa kumbushwe kwenye majukumu yake ili naye kipa afanye majukumu yake kwa wakati mzuri. Kwa ninaamini kwa daraja la Moussa Camara, yes, ni daraja kubwa ambalo hatuwezi tukamfananisha na Yakubu, lakini Yakubu pia na daraja lake. Ni kipa mzuri ambaye anahitaji tu kuweza kupewa muda wa kuendelea kucheza. Wakati huo Simba wanaangalia namna ya kumpata mtu ambaye pia anaweza kuwa backup mzuri zaidi, tofauti na yule ambaye yupo. Hussein Abel hajacheza muda mrefu sana.
Ndio.
Yaani binafsi naweza kusema ni kipa mzuri, lakini kuto kucheza mara kwa mara kunaleta hofu kwamba Ikitokea labda kwenye mechi kubwa ambayo Simba ameenda kucheza kimataifa, ndo kipa namba 2 Hussein Abel, kidogo unakuwa na hofu.
Sasa. Okay, kwa hiyo labda Simba Uranga, unadhani Simba atalazimika kwenda kusajili golikipa mwingine ambaye ni raia wa kigeni ama kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, ama Yakub Suleiman anaweza kuwa golikipa namba 1 na wakaongeza mwingine ambaye ni Mtanzania kwenda kuungana na kina Hussein Abel?
Kitu ambacho nakiona mimi kwa upande wake ni lazima ulete ushindani katika kila nafasi.
Ushindani lazima utoke nje ya mipaka ya Tanzania?
Sio lazima kama akipatikana hapa itakuwa sawa, lakini ikikosekana hapa inabidi aende kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa nini?
Kwa sababu nimekuuliza hivyo, imeshaanza kuwa sasa kawaida nafasi ya goalkeeping kwa Simba, Yanga, Azam, lazima awe goalkeeper wa kigeni, na imekwenda kuambukiza mpaka Singida, inaambukiza sijui Tabora, yani timu nyingi sasa.
Singida, TRA,
Ukiangalia mfano timu zenye magolikipa wa kigeni ndani ya NBC Premier League, tuzihesabu kwa haraka: Namungo,
Yaani ni nyingi. Yeah, ukija kwa Singida ipo Namungo, TRA,
TRA,
Pamba, Unaona, unaweza kukuta ni nusu ama zaidi ya nusu magolikipa wao namba 1 raia wa kigeni kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, sio wazawa.
Pamba. Unajua inatokana na nini? Ni kutokana na ubora ama jinsi gani wewe kujitathmini wewe mchezaji na kuweza kuchukua nafasi. Kwa mfano ukija kwa upande wa Yakubu Suleiman, ni kipa ambaye unapongeza juhudi zake mpaka sasa hivi amekuwa kipa wa kutumainiwa kuanzia timu ya taifa mpaka na klabu yake, kitu ambacho hiyo nafasi walipata ulimtaja Hussein Abel, lakini akashindwa kuprove, kuonyesha. Sio kwamba kucheza katika msimu uliopita, alipata hata mechi moja ukipewa itendee haki. Kwa mfano kwa Yakubu wakati amesajiliwa JKT Tanzania hakuwa kipa namba 1, watu wengi wafahamu hiyo. Yaani wakati amesajiliwa pale hakuwa kipa namba 1. Namba 1 ilikuwa ni Dennis Richard, ndio kipa namba 1 wa JKT, na Yakubu akawa ni kipa namba 2 kutoka Zanzibar.
Ndio.
Sasa baadaye kuna mechi ya Yanga na JKT alifanya makosa ya kizembe, niseme kipa namba 1 JKT Dennis Richard ambaye alipewa kadi nyekundu.
Umesema makosa ya kizembe.
Ndio tafsiri hiyo naweza kusema.
Kuna makosa yenye faida.
Sasa ile mechi alipata kadi nyekundu ambapo walienda kudaka nje ya eneo lake lile.
Yeah.
Kama unakumbuka Chama akapiga free kick ambayo kama unakumbuka msimu uliopita.
Ndio.
Ilikuwa Azam pale.
Sasa mara baada ya kuwa pungufu ndipo akaingia sasa huyu Yakubu Suleiman. Alifanya vizuri kuanzia ile mechi, kuanzia hapo akachukua namba jumla. Alipewa nafasi hiyo akachukua mpaka timu ya taifa na pote. Na hata timu ya taifa mara baada ya performance ambayo alifanya katika mechi za Simba na Yanga akaitwa mpaka timu ya taifa. Napo kajaribia mechi moja dhidi ya Morocco. Mechi kubwa kabisa. Akafanya bora kuanzia pale akachukua nafasi. Hivyo hivyo kama ni kipa ambaye anajituma. Sasa likadisha makipa wa Tanzania wengi. Wengi wamekuwa na viwango vya kupanda na kushuka. Wote mpaka wale masini akina Beno Kakolanya, akina Dida kipindi hicho, wamekuwa ni hivyo, wamekuwa leo mpaka waamue kwamba hii mechi bila cheza sasa. Hapo ndo utampenda. Akina Metacha sasa. Hawana ile consistency, mwendelezo. Na ndio kitu ambacho kinatoa sasa nafasi kwa hizi timu kwenda kuchukua makipa sasa kutoka nje kule. Kitu ambacho alifanya hivyo kwa upande wa Aishi Manula, alijenga daraja lake, ndio maana akawa kipa namba 1, wakawa wanakuja makipa wa kigeni akawa anakaa benchi. Simuelewa, lakini kwa upande wa Yakubu ndio anakwenda katika mwenendo kama wa Manula kwamba ameonyesha uwezo wake, na mpaka sasa hivi ukiangalia timu ya taifa ulizi, klabu ulizi, inawezekana hapa Simba akaitwa Amini akaja kipa wa kimataifa Amini wa kigeni, lakini bado Yakubu akaendelea kupata nafasi ya kudaka na akae kwa benchi. Si umeelewa?
Sasa.
Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kwa upande wa makipa wa Tanzania kujitathmini na kujua sehemu gani uboresha. Maana yake ukiangalia orodha makipa wengi hata ambao kuna kipindi wanaitwa timu ya taifa na kwa wanaachwa. Kwa mfano safari hii msimu uliopita, msimu huu uliona kuna ukitoa Yakubu leo ataanza kaitwa Beno Kakolanya timu ya taifa. Safari ijayo Kolap akawa yupo, Hussein Masalanga safari ijayo akawa yupo, Meta Chamnata, yani imekuwa ni hivyo. Lakini kwa Yakubu amejenga ile daraja lake, amekuwa kila mara amekuwa anaitwa na amekuwa anaonyesha uwezo huo, na ndio kitu ambacho sasa wanapaswa makipa wengine kufuata njia ama nyayo za huyo Yakubu Suleiman.
Haya, Rex Energy nimekuona.